Karibu tena kwenye chaneli yako ya Okoa Afya Medical Hub. Ni wako tena Stefan. Leo nakwenda kukuambia ni jinsi gani gesi tumboni inavyoweza kusababisha ganzi katika mikono yako na miguu yako pamoja na uso wako. Mara nyingi gesi inapokuwa imeongezeka katika tumbo lako ina tabia ya kujaza tumbo na tumbo kuwa kubwa. Lakini gesi hiyo ina kazi ya kushinikiza neva ama kugandamiza neva. Kumbuka, tumboni kuna neva inajulikana kwa jina la vagus na mgongoni kuna neva inajulikana kama spinal nerves. Gesi inapokuwa tumboni nyingi husababisha mgandamizo katika neva hizi. Na neva hizi zinapogandamizwa, hapa ndipo wewe unapoanza kuhisi hali ya ganzi pamoja na hali ya kufa kwa ganzi. Kwa hiyo gesi nyingi tumboni ni moja ya chanzo kinachopelekea kuweza kuathiri neva na mwisho wa siku kuweza kusababishia ganzi mwilini. Sababu ya pili ambayo inapelekea kuweza kupata ganzi, mara nyingi gesi inaweza kuathiri mfumo wa neva unaoitwa autonomic nervous system ANS, ambao hudhibiti mapigo ya moyo, kupumua, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, gesi ni nyingi, inaweza kusababisha hofu na wasiwasi ambao nao huweza kusababisha ganzi hasa sehemu ya uso, midomo, mikono na miguu. Hii ni kwa sababu ya hyperventilation au kupumua kwa haraka ambayo huathiri usambazaji wa oksijeni mwilini. Tukiwa tuna maana kumbe gesi inapoongezeka inakwenda kuleta mfadhaiko katika moyo wako, inakwenda kuleta mfadhaiko katika hali ya kupumua. Lakini msongo wa mawazo nao ni moja ya sababu ambao huchochea kiasi kikubwa cha gesi, ambao gesi hiyo hupelekea kuleta upumuaji wa haraka, nayo kusababisha kuweza kusambaza ama kuathiri mfumo wa oksijeni mwilini. Sababu ya tatu, kuhisi ganzi kama dalili ya wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi ama anxiety, nayo inasababishwa na gesi. Unapokuwa na hali ya gesi, basi anxiety au wasiwasi huchochea hali ya gesi katika tumbo lako, na hii huweza kuchochea kiasi kikubwa cha gesi. Watu wengi wenye gesi hupata hisia ya tight chest, kifua kubana, moyo kwenda mbio au kuchanganyikiwa. Wasiwasi unaweza kusababisha hisia za ganzi kwenye ngozi, uso pamoja na viungo kupitia mfumo wa nervous ya sympathetic. Neva hii huweza kuathirika kwa kiasi kikubwa. Hii ni kutokana na anxiety ama mfumo wa wasiwasi ambao huweza kuchochewa pamoja na gesi hiyo. Gesi inayoambatana na shida nyingine. Mara nyingi gesi siyo sababu yenyewe, bali inaambatana na kusongeka kwa neva ama nervous compressions, kugandamizwa kwa neva. Kwa mfano, mgandamizo wa neva kwenye mgongo wa chini, lumbosacral region, unaweza kuwa unahisi kama ganzi. Lakini vile vile magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo kama irritable bowel syndrome, GERD, gastritis yanaweza kuchangia gesi na hisia nyingine mwilini. Hata mtu mwenye vidonda vya tumbo yuko kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata tatizo hili la gesi, na ndio maana tunasema usipuuzie tatizo la gesi. Gesi inayotakiwa kuchukuliwa kwa uzito ikiwa ganzi ni ya mara kwa mara au haipotei. Endapo unapata gesi au ganzi ya mara kwa mara, usichukulie poa. Ni hali ya hatari katika maisha yako, ni hali ya hatari katika mwili wako. Lakini vile vile gesi inaambatana na udhaifu, kizunguzungu ama kupoteza fahamu. Hii ni hatari na inahitaji kuweza kuwasiliana na daktari wako kwa haraka sana kwa msaada zaidi. Gesi inayosambaa sehemu moja ya mwili pekee, kama gesi unayopata ya upande mmoja ama ganzi unayopata upande mmoja, hii inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa afya yako na afya. Lakini gesi hii inaweza kuwa ishara ya stroke, multiple sclerosis, diabetic, kisukari pamoja na mgandamizo wa neva mkuu. So hizi ni jinsi gani gesi Inaweza kuchochea viambata vya kuweza kupata ganzi mwilini. Tumeona ziko sababu ni nyingi, ziko sababu za kiafya, ziko sababu za anxiety ama hali ya wasiwasi, lakini vile vile iko sababu ya mfadhaiko wa neva ama mgandamizo wa neva, na mwisho tumeona pressure ya neva ama pressure ya gesi tumboni ni moja ya sababu ya wewe kuweza kupata ganzi. Hivyo kwa mawasiliano zaidi tupigie, nasi tutakusaidia namna ya kuweza kuondokana na ganzi hiyo kwa kuanza kutibu gesi tumboni, vidonda vya tumbo pamoja na maradhi mengine. Leo hii niko kwa ajili ya kukusaidia wewe kuweza kuondokana na maumivu ya ganzi unayopata. Lakini ni lazima kwanza tuanze kutibu gesi yako unayopata na tuweze kusaidia kuweza kuondokana na sumu nyingi mwilini. Hii itakusaidia kuweza kupona ganzi inayokutesa kwa haraka sana. Kumbuka, gesi tumboni ni chanzo kikuu cha ganzi mwilini. Usipuuze, kwa kuwa maisha ni yako, lakini umuhimu wa kuanza tiba uko mikononi mwako.